Story ya kwanza ambayo tunaanza nayo leo inatoka kwa B Dozen ambaye ni miongoni mwa watu ambao waliweza kushiriki harusi ya Jux, na we all know kwamba Jux na Dozen ni watu ambao wamekuwa karibu kwa muda mrefu kidogo, si unanielewa vizuri?
Mhm.
So tumepiga naye story leo kupitia Newsbeat aweze kutuchana pia kwa upande wake jambo kama hili hapa kubwa ambalo Jux ameweza kulifanya la kuweza kufunga ndoa.
Mhm.
Kwanza kabisa ana kitu gani cha kuweza kuzungumza, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao pia wameweza kushuhudia matukio yote mawili ambayo yamefanyika Nigeria.
Swala la Jux kuoa ni jambo zuri. Ndoa ni baraka, ndoa ni neema. Kwa hiyo mi nimefurahi kwa sababu ameingia kwenye maisha ya ndoa na anaonekana ana furaha. Sisi marafiki zake tunafahamu, na hicho ni kitu kizuri. Kama yeye ana furaha, sisi tunafurahi. Unajua, hii ilikuwa ni harusi ya kiculture. Kwa hiyo kimoja ambacho nimejifunza ni kwamba Wanigeria wanaipenda culture yao na wanaienzi mila yao inafurahisha jinsi ambavyo wanadumisha mila zao, so ni kitu kizuri. Harusi za wa Nigeria bwana, they spend a lot, wana spend a lot. Yani wewe bwana, ukiwa na shughuli ya harusi, maana yake ni kwamba watu ambao unawaalika wanakuja kukutunza wewe, so na wana enjoy. Harusi ni party, unajua. Kimoja ambacho nimejifunza kikubwa ni kwamba toka harusi imeanza mpaka mwisho ni vibe tu, mwanzo mwisho. Mambo ya risala, sijui mjomba kuwatambulisha mashangazi, sijui kutoka wapi, hamna hizo, yani hizo hamna, hizo hamna kabisa, yani mwanzo mwisho ni vibe tu, yeah, vibe tu yani. So nimependa hiyo. Kwa hiyo party haijaisha, bado inaendelea. So nimejifunza hilo kubwa ambalo sijaliona kwenye harusi ambazo zinafanyika Tanzania.